Kwa hivyo ni muhimu katika ile process pia kumjengea mtoto malengo.
Mhm.
Unajua kulea bila malengo ni kutokuwa mtoto anakosa mfumo wa kufikia lengo, kwa sababu hajui kwanza lengo lake ni nini.
Mhm. Ni gani?
Wanasema maana ya kuishi ni kuishi maisha yenye maana.
Maana.
The purpose of living is living a purposeful life.
La.
Sasa huyu mtoto ikiwa hatopewa yale malengo, hivyo process ni kumfanya yule mtoto ajue malengo yake ni nini, watoka wapi, yuko wapi na anakwenda wapi.
Mhm.
Unakuta leo watu wengi ambao wamekuwa maarufu hapa nchini Kenya wakizungumzia juu ya historia zao wanakuambia mimi nilikuwa nikiishi Kibra nilipokuwa mtoto, mimi nilikuwa nikiishi Korogocho nilipokuwa mtoto, mimi nilikuwa nikiishi Bangla nilipokuwa mtoto, mimi nilikuwa nikiishi Likoni nilipokuwa mtoto.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini kwa sababu ilikuwa nina lengo, ninatamani maisha fulani fulani, nikajisukuma na baadaye nikapata mfadhili akanipeleka hapa, akanipeleka hapa, na mimi leo nimekuwa mtangazaji mzuri, ama nimekuwa mwalimu mzuri, ama nimekuwa daktari mzuri.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Kweli. Mhm. Mhm. Nzuri. Naam.
Kwa hivyo pia mtoto atakikana yale malengo awe anapewa katika maisha kama kumpa sumu atakavyo.
Mm.
Tumeelewana? Maana ya malengo kwa mtoto yanakuwa uchungu, mtoto hajui malengo.
Mm. Kweli.
Lakini sasa we mpe hata kama atahisi kama ni sumu, baadaye atajua ule utamu utakapokuja maisha ya mbeleni.
Mhm. Utamu wake. Mm.
Lakini ukiwa una hofu yasije yakamuudhi, yasije akawa hayapendi, basi ukarudi nyuma, basi na ule mtoto pia unamrudisha nyuma.
Mm. Mhm. Nyuma. Mm.
Sisi wote watu wazima pale tulipofika, tukikaa kuzungumza juu ya wazazi wetu, mara nyingi sijui Mariam, utasema babangu alikuwa mkali, ulikuwa huwezi kutoka nyumbani baada ya magharibi, na unasema ukiwa na furaha, lakini ulipokuwa mtoto ulikuwa wachukia, si ndio?
Mhm. Mhm. Mm. Kweli. Mm. Kweli.
Ati ufeli skuli alafu ulete ripoti ambayo si mzuri nyumbani.
Mm.
Mama yuko kungoja.